Hiyo kama vijana wasomi tumetoa pendekezo moja. Kwanza, katibu mkuu, tunashauri kwamba kama viongozi watapewa nafasi ya kuratibu swala la usafirishaji wa wajumbe mpaka Dar es Salaam, kila basi litakalotumika au chombo cha usafiri kitakachotumika kitakuwa na wapambe kutoka pande zote za wagombea watakaokuwa wamepita kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali za chama. Hii itasaidia kuwa na uwazi katika mchakato mzima wa usafiri. Tunasema hivyo kwa sababu tunafahamu kwamba kuwasafirisha wagombea wa wajumbe ndio njia pekee wagombea wanayoipata kama fursa adhimu ya kwenda kuwarubuni na kuwapatia rushwa. Ili kukomesha rushwa, tunataka chama chetu kiwe kisafi, tunataka kukipa chama chetu picha nzuri kwa umma na kwa wanachadema vijana kama sisi. Tunataka swala hili lichukuliwe kwa uzito mkubwa. Ofisi ya Katibu Mkuu tunaomba itambue pia, mbali na kwamba viongozi wa mikoa, wilaya na majimbo watatumika kuratibu, tunafahamu changamoto itakayojitokeza kwenye swala la fedha. Kama kuna baadhi ya wajumbe ambao hawatofika Dar es Salaam kwa sababu zilizo nje ya uwezo wao, tunatambua kwamba hakuna chama au ndani ya chama chetu kuna sera na masuala ya matumizi ya fedha. Kwa hiyo tunatambua ofisi ya Katibu Mkuu itaweka mpango wa mkakati mzuri wa watu watakaokuwa wameshindwa kuja, nauli zao na fedha zao zitakazokuwa zitakao walipwe zitarudishwa ndani ya mfuko wa chama. Kitu kingine ambacho tumekifanyia utafiti kuhusu usafirishaji wa wanachama au wao kujigharamia wenyewe kusafiri kunaleta changamoto kubwa zaidi na kufanya wanachama Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuto kutumia uhuru wao wa kweli wa kuchagua viongozi. Kama chama ambacho kinajinasibu kwa umma kuhusu masuala ya kidemokrasia na kuwataka wananchi wa Tanzania kila mara waje wapige kura na wajitokeze kupiga kura bila kujali matatizo na changamoto wanazokutana nazo, tumewiwa kuja mbele na kusema kwamba ni lazima tutafute majibu ya maswali haya kutoka kwa wajumbe ambayo wametupatia sisi kama vijana wasomi tuliokuwa tunatafiti namna kukinusuru chama chetu kuingia katika skando ya rushwa na dimbwi la kuwa chama cha watu wanaokula rushwa na kutoa rushwa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunaomba utambue kwamba vijana wasomi na vijana wadogo tunatambua kila kinachoendelea ndani ya chama chetu na hatuko tayari kuwa chama kinachoenda kukosa mwelekeo na sisi kuwa vijana ambao tunakosa mwelekeo wa kufanya siasa, mbali na kwamba tunapenda siasa na kupenda maendeleo ya nchi yetu na maendeleo ya chama chetu kwa ajili ya siku moja kuja kushika dola. Kwa hiyo tumeamua kuja mbele kwa ajili ya kutoa tahadhari, lakini na kutoa majibu ya maswali ambayo tunadhani unaweza ukaja nayo kama yalivyokuwa kisingizio ndani ya katiba yetu juu ya kupata na kupiga kura kwa viongozi wanaokuja na wajumbe wanaokuja katika mchakato mzima wa upigaji kura. Kwa kulitambua hilo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumeamua kuja mbele kukuomba na kukuambia pia hayo ndiyo mambo tunayodhani yanaweza kukisaidia chama chetu kuvuka salama na kuhakikisha kinaendelea kuwa chama kinachobeba matumaini na matarajio makubwa ya Watanzania. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunafahamu pia kwamba upo na majukumu mengi, lakini tunaomba swala hili ulichukulie kwa uzito wake, kwa sababu tunaozungumza ni vijana wasomi ambao tumejiridhisha. Tunafahamu kwamba chama hiki kikiendelea kuingia kwenye skendo za rushwa kitakuwa chama kinachoenda kufa. Hatukubali kuwa na chama kinachokufa ambacho tulichagua kukiamini na kukifuata, kwa sababu hatuna chama kingine na vijana wengi hatujawahi kuwa ndani ya chama chochote isipokuwa Chadema. Tunachagua kukilinda chama hiki kwa sababu tunafahamu kwamba hiki chama sio cha viongozi tu, ni cha kila mwanachama, na ninyi ni viongozi mnaojinasibu vizuri kwa sababu ya nguvu mnayoiona kutoka kwetu. Tunaamini utayasikiliza na kuyatendea kazi mawazo yetu na utafiti wetu. Lakini mwisho, sio kwa umuhimu kwenye swala la kuhakikisha kwamba tunakomesha rushwa ndani ya chama chetu, ni kuhakikisha tunatengeneza mazingira mazuri ya wajumbe wanapofika Dar es Salaam. Tunazungumzia masuala mazima ya sehemu ya wajumbe kwenda kulala ili kuamkia siku ya kupiga kura maeneo husika. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunafahamu kwamba mchakato huu unawafanya baadhi ya wagombea kuandaa sehemu za kuhifadhi wapiga kura wao ambao wamewarubuni kwa vipande vya fedha ili wawapigie kura. Kura hizi ni kura za kununua Na kura hizi haziwezi kutujenga kama chama. Tunaamua na tumekubaliana kupiga vita mwenendo huu wa kisiasa tunaouona ndani ya chama chetu, kwani tulijiunga na chama hiki kikiwa na sera nzuri. Hatukuwahi kutegemea kuona haya wala kusikia yanayoendelea. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kitu kingine cha muhimu sana kwenye hitimisho yetu ni kuhusu ni nini tutafanya endapo ofisi yako itachagua kutokukubaliana na mawazo tuliyotoa kwa mujibu wa utafiti wetu. Kitu cha kwanza, kama CHASO, wanafunzi walioko vyuoni na wale waliomaliza, tutajitosa kuingia kwa umma kuomba harambee, kuwaomba msaada, kusaidia wanachama ambao ni viongozi tuliowachagua mikoani, kuwasaidia kuwafikisha Dar es Salaam ili waweze kuja kuhakikisha wanatumia haki yao ya kikatiba ndani ya chama, ndani ya katiba ya chama na ndani ya katiba ya nchi yetu, kuhakikisha wanachagua viongozi kwa sera zao na kwa mapenzi yao, na sio kwa sababu walikosa means za kuwafikisha na kuwafanya wale na kulala jijini Dar es Salaam ambapo shughuli hii inafanyika. Kusema hivyo, tunaomba ofisi yako isiwe ofisi itakayoshindwa, bali ofisi itakayokubaliana na sisi, kwa sababu lengo ni moja, kuhakikisha wajumbe wote wanafika Dar es Salaam, wanapata fursa sawa ya kupiga kura, kuchagua viongozi wanaowataka. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunafahamu kwamba mbali na kwamba changamoto zote tulizoziainisha na walizoziainisha wajumbe, ofisi yako inazifahamu, kwa sababu huu sio uchaguzi wa kwanza wa kufanya wakati huu tulipokuja kwenye mchakato wa uchaguzi ndani ya chama chetu. Nafahamu ndani ya ofisi yako kuna malalamiko ya watu walioonyesha kwamba mchakato wa uchaguzi umekuwa mchakato uliogubikwa na rushwa. Hivyo basi, tunaamini kwamba CHASO tutakuja mbele kukusaidia kwenye majukumu ya kusafirisha wajumbe na kukusaidia kufanya chama chetu kifanye siasa safi, siasa ambazo zitakuwa na uhuru wa kuchagua, siasa ambazo zitaonekana kwa umma na watu wote duniani na kujivunia kuwepo kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tanzania. Tunafahamu Mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu katika baadhi ya mahojiano na vyombo mbalimbali vya habari amekuwa akisisitiza kwamba uchaguzi huu utakuwa uchaguzi wa uhuru na haki na wa uwazi kwa kiasi kikubwa. Haki hiyo ni lazima ianze kwa wajumbe wanaotoka mikoani kuja Dar es Salaam. Haki hiyo ilionekana, haitakiwi kuonekana ndani ya ukumbi wa kupigia kura, bali mchakato mzima wa upigaji kura. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hayo ni machache katika mengi. Tunaamini sisi vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo tuliosoma na wale wanaoendelea vyuoni na wale vijana ambao wanatamani kuja kujiunga na chama chetu ambao wako vyuoni watapata faraja kubwa kama maamuzi yako yatafanana na uelewa mpana wa watu walionao katika jamii juu ya matendo yanayoendelea ndani ya chama chetu. Katika mazingira hayo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunaomba ufikirie kwa mapana na kuona haja ya kuja kutupa majibu ya maswali haya tulio na maoni yetu tuliyokupatia. Tunajua una muda, tunajua utapata muda, tunajua hautotudharau bali utakuja mbele kutujibu. Tunaamini wewe ni mtu ambaye unawapenda vijana wanaofikiria na sio vijana waliolala, na haya ni matunda ya kile ulichotufundisha. Usijilaumu wala usinungunike, tunaamini utajivunia. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tupo tayari ututume na kututumia katika mchakato huu. Sisi hatutokubali kupokea vipande vya shilingi kutoka kwa mtu yeyote, kwa sababu tunathamini safari yetu ya kisiasa. Tunajua ndoto zetu wengi zimekufa kwa sababu ya vitendo vya rushwa. Wengi wetu hatuna uchumi wa kufanya rushwa na hatupendi kufanya hivyo kwa sababu ya malezi tuliyokulia na imani iliyoelezwa na mitazamo na itikadi ndani ya katiba ya chama chetu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hayo ni machache katika mengi. Ninaomba kuhitimisha kwa kukutaka utuelewe vizuri na utuelewe kwamba this is a neutral group and an intellectual group. Tumefanya utafiti, hatujashinikizwa na mtu yeyote. Tumekuja mbele kwa ajili ya kuzungumza kwa maslahi mapana ya wananchi wa Tanzania na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kulinda katiba yetu na chama chetu. Asanteni sana waandishi wa habari kwa kunisikiliza. Naomba nitumie fursa hii Kumkaribisha msemaji wetu awakaribishe kwa ajili ya maswali. Asanteni sana.